Salam guys, let's talk about Nyota Fund. And what I equate Nyota Fund to is why poor countries remain poor. Okay? So before I get into it, wacha niwasomee chenye Our Excellency amesema. I should not get a report that someone who got the Nyota Fund used it to fund romance or buy alcohol. Now, the time that this money is being disbursed is also very suspect. We are just about to start the festive season. And let me tell you, what do you think the young people will use this money for? I don't know. My guess is as good as yours. And don't forget that this is not a grant. This is a loan that will be on the burden of Kenyan taxpayers. This was not a well thought out project. Please listen to part 2.
Wakenya ni maskini lakini si wajinga. Na wewe William Ruto, wacha kutuona kama wajinga. Unasema ati SHA iko nalipa polepole. Unaenda Mumias kudanganya watoto wa Luhya juu kitu na kudanganya ati Waluhya ni watu wajinga wa kujangi Nairobi, hata wajui Nairobi ni wapi. We kitu inakudanganya ati Waluhya kazi yao tu ni kuchunga, ni kukata miwa, kulima mahindi na kufuga kuku huko mashambani. Kwa hiyo wewe William Ruto, kwa hii Kenya hakuna mtu ajui wewe ni muongo. Wewe William Ruto, kwa hii Kenya hakuna mtu ajui wewe William Ruto ni tapeli. Wewe William Ruto, kwa 47 counties hakuna ule mkora muongo na ni mtu unaweza mpaka danganya wafuasi wa Mwenyezi Mungu, waumini. Wewe mtu unadanganya kanisa. Wewe mtu umekona mpaka wewe William Ruto, ni nani uwezi danganya kwa hii dunia? Kwa hii Kenya ni nani uwezi danganya? Unaenda kuambia Waluhya ya kwamba Isha iko hii Hustler Fund iko nalipa polepole. Unaenda kuambia Waluhya ya kwamba wasitishia kwamba mali yao itabebwa nini nini, ati hii Hustler Fund haina pressure, ni venye lazima ulipe ndio kiwango yako ya mkopo iongezeke. William Ruto, we ni muongo. Mimi nimekuwa Mama Lucy, mimi nimekuwa Mbagathi, mimi na marafiki zangu tumeenda Mama Lucy kutembelea wagonjwa wa mama wenye wamefungiwa maternity, wamama wenye hawajiwezi. Mtu amefungiwa kwa hospitali miezi 3, miezi 4, miezi 2. Unamuuliza umefungiwa hapa kwa sababu ya pesa ngapi? Mtu anakuambia mimi hapa hospitali nimefungiwa kwa sababu ya bill ya 25,000. Unamuuliza uko na SHA? Anakuambia sina SHA. Tunaamua tunachanga 10,000, tunataka kulipia SHA ndio SHA imlipie bei ya hospitali atoke hospitali. Tunaweka pesa kwa akaunti ya mgonjwa. Mgonjwa akienda kulipa SHA ya the whole year 7200, hiyo application ya SHA inakata deni ya Hustler Fund ya 4000. Sasa mgonjwa tena ako na balance ama deficit ya 3200 juu 4000 Hustler Fund yenye alichukua kama mkopo imekatwa bila ruhusa yake, bila yeye kujua. Yani imagine umeenda kwa bank, umechukua loan, bank inakwambia our repayment terms are friendly, lakini ukienda kuchukua other bank services, financial services, bank inakukata pesa pasipo ruhusa yako, kurecover ile pesa yako, alafu ndo uanze kuongelelea hii biashara. Unatuambia Hustler Fund iko nalipa polepole. Lipa polepole na mpaka application ya SHA inakata kwanza pesa yenye ulichukua kwao, ndio tena utafute pesa ingine ulipe SHA, ndio labda ushughulikiwe. William Ruto, wa Kenya si wajinga. William Ruto, ni kweli mali ya Wakenya haiuzwi, lakini pesa yao inakatwa bila ruhusa yao. William Ruto, ni kweli hawashurutishwi, lakini pale kwa application huwezi lipa deni, huwezi lipa SHA na huwezi pata huduma za SHA kama Hustler Fund hawajakata pesa yao. William Ruto, wewe ni muongo. William Ruto, wewe ni tapeli. Wacha nikuulize William Ruto, mtu mwenye anaenda kufanya biashara ya msichana Mjaluo mwenye anaenda kufanya biashara ya kuchoma samaki amekuwa listed, amequalify for Nyota. Hii biashara rent mahali analipa, mahali tu kando hapo mahali amechukua rent, mahali anaenda kuuza samaki, rent ni 10,000. Hajanunua ma equipments, mameza na mavisu bado za kuchoma hii samaki. Amequalify for 50,000, lakini first phase unampatia 25,000. Na unamwambia hiyo pesa asikunywe nayo pombe, asilipe nayo school fees na asitoe sadaka. Na mtu amekaa chini kwa budget ya kufungua butchery anahitaji 150,000. Lakini Nyota first phase inampatia 25,000. Wakenya ni maskini lakini si wajinga. Usituambie tufinye *254# ati bridge facility inaweza tupatia 150,000. Nyinyi watoto wenyu hawajalala njaa. Nyinyi watoto wenyu hawajafukuzwa school fees. Nyinyi watoto wenyu wasomi Kenya. Nyinyi mkigonjeka mnakufa India. Nyinyi mabibi zenyu kina Susan Kihika wakiwa na mimba wanazaa United Kingdom. Wewe daktari yako si Mkenya, daktari wako ni Mgermany. Wewe huwezi panga line pale Kenyatta National Hospital. Mheshimiwa Rais, Mike Mbuvi Sonko si mjinga akitoka kwa boma yake Kibwezi akuje Mama Lucy hospitali usiku kuangalia wamama wamefungiwa hospitali na awalipie bill. Mike Sonko si mjinga na si ati pesa yake haina kazi. Wewe William Ruto, marafiki zetu si ati pesa zao zimekosa kazi ndio waende wachange 50,000, 60,000, waende tu walipie wagonjwa watatu, wanne, watano, Mama Lucy watolewe wenye wawezi kujilipia bill. Si ati pesa yao imekosa kazi. Alafu wewe William Ruto ukitaka kuongelesha Rigathi Gachagua, shika microphone, simama mbele ya kamera venye Rigathi Gachagua huwa anafanya na uongeleshe Rigathi Gachagua bila kutumia mafumbo. Kuwa kama Farouk Kibet. At least Farouk Kibet hajasoma sana, ni mjinga kwa wingi, lakini ni mjinga jasiri. William Ruto huwa unasema wewe ni mkora na ikifika kwa siasa utatunyorosha. Sasa wacha kujificha nyuma ya mafumbo ukiongelesha Rigathi Gachagua. Unasema ati kuna wanasiasa wanaambia vijana wachukue kura ati ndio William Ruto, wewe mwenyewe ulituambia tuchukue kura. Wewe mwenyewe ulituambia tujitokeze kwa wingi tukupigie kura kwa sababu serikali yetu ilikuwa serikali ya mahasla. Serikali yetu ilikuwa ni serikali ya masafara. Sisi tulichagua UDA tukisema hatupangwingwi. Tulichagua UDA tukikuita wewe mwenyewe ni hustler clerk. Mheshimiwa William Ruto, wewe venye ulipanda hiyo ngazi ukafika juu, kitu ya kwanza yenye ulifanya ulipiga hiyo ngazi teke, ukatuita terrorist, ukatushika, ukatupeleka kotini, ukatuchaji na terrorism, ukaua marafiki zetu wengine, ukashika ukapeleka jela. Mheshimiwa William Ruto, wewe ile dhambi umetufanyia, watu umeua 2024 na 2025 ni wengi hata kuliko Wakenya wenye waliuliwa na corona. William Ruto, wewe unasema wanasiasa wasitudanganye ati tuchukue kura, na unajua vizuri wewe ndio ulitupiga marisasi kwa street tukienda kusema RutoMustGo, tukienda kusema finance bill must fail. Leo unakuja kutuambia ati tutachukua kura. Na William Ruto, wewe wacha nikwambie, unatuambia ati tuwaulize ati tuwapigie kura, ati tukishawapigia kura sisi tutapata nini? Wewe mwenye tulikupigia kura William Ruto, ulitupatia nini kama si marisasi? Ulitupatia nini kama si kutuita materrorist? Ulitupatia nini kama si kutuita average thinkers? Ulitufanyia nini kama si kutumia maaskari kutufuata kwa manyumba zetu mahali tunaishi, kutushika na kutupeleka demonstration? Na uache kusema ati hawa watu walikuwa wanachukua vijana wanapeleka maandamano. Hakuna kiongozi alichukua kijana yoyote akapeleka maandamano. Ni uongozi mbaya ilifanya maandamano ikakuwa hii Kenya. Ni uongozi mbaya inasema Wakenya ndio inafanya Wakenya wanasema wewe William Ruto must go. Ni uongozi mbaya, ni corruption, ni corruption, mismanagement of public affairs. William Ruto, ile manifesto mzuri ulikuwa umeandika kwa karatasi ilikulwa na panya ama ilipotea? William Ruto, wewe bibi ya Uhuru Kenyatta ameacha watu wakizaa bure. Uhuru Kenyatta akaacha watu wakisoma, watoto wakisoma bure. Umeharibu masomo, umeharibu idara ya afya, transport imeharibika, corruption imekuwa halali, Wakenya wanalia. Wewe uoni hiyo? Unatuambia kuhusu viongozi wenye wanatudanganya twende tujisajili kama wapiga kura. William Ruto, you will go one term. William Ruto unaenda. William Ruto, Mungu mmoja unaenda. All William Ruto tulikupigia kura tukiomba tu Mungu atupatie president Mwenye anaweza tusikia. Mungu atusamee. William Ruto ulitudanganya. William Ruto ulituona sisi ni wajinga. William Ruto ulituona sisi, lakini wewe hata uamini au uamini hizi miaka 3 umekuwa kwa ofisi imeisha aje? Au uamini William Ruto wa one term. William Ruto unaenda one term. Ulikuwa na nafasi ya kufanyia Wakenya kazi. Ulikuwa na nafasi ya kuhakikisha Wakenya wameridhika na uongozi wako. After umeharibu ukaiba kana kwamba utawahi pata nafasi ya kuiba tena, unatuita wa average thinkers. One term, one term. Maliza uende Ruto, maliza uende.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.